Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha na kutupa afya na kutupa uhai na kutupa maarifa ya kuchambua haki na batili. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International ili uweze kupata faida na mafundisho mbalimbali ambayo ndani yake yamekuwa na mazingatio na watu wengi sana wamepata faida kwa hayo mafundisho. Lakini la msingi leo nataka nikupe taarifa ya mambo ambayo ndani yake yamekuwa na faida kubwa sana. Na mambo haya watu wengi sana wamekuwa hawajui kwamba kwa nini wanarogwa, wanarogwa saa gani, kwa nini wanapata bahati, wanapata bahati saa gani, kwa nini mambo yao hayaendi, yanakwama saa gani, kwa nini mambo yao yanaenda saa gani hayakwami. Hili ni jambo la msingi kuweza kulijua, lakini nitafichua siri ya siku na saa ambazo katika siku hizo na saa hizo kama mtu akitumia vizuri kukuharibia maisha yako anayaharibu, na mtu akitumia vizuri kuomba mambo yake katika siku hizo na saa hizo anapata mafanikio. Mfano, siku na saa na kazi zake. Jumatatu ambao tunasema Monday, saa 1 ni saa ya mapenzi. Saa 1 ni saa ya mapenzi, kwamba mtu ambaye anataka kushughulikiwa jambo lake katika mambo ya mapenzi, basi saa 1 ndio muda ambao ni muda wa mapenzi. Na saa 2 ni saa ya watu uadui au kuvunja ndoa ya mtu, kwamba mtu anapotaka kuivunja ndoa ya mtu au kukufanyia uadui au kukuroga au kukuharibia, basi anatumia saa 2, anakuvurugia maisha yako, anavuruga ndoa yako, anavuruga mustakabali wako wa maisha. Na saa 3 ni saa ya mapenzi, kwamba saa 3 mtu anatumia katika saa ya mapenzi. Na saa 4 ni saa ya vita na uadui, kwamba anapotaka kupiga vita ama uadui ama jambo lolote anatumia saa 4 ambapo tunasema uadui pamoja na vita. Saa 5 ni saa ya vita pia na uadui. Saa 4 na saa 5 bado inaenda kuwa ni saa ya vita pamoja na uadui. Saa 6 ni saa ya kutoa majini. Jini yoyote ukitaka kumtoa siku ya Jumatatu, basi saa 6 mchana utamtoa huyo jini pamoja na kumuondoa. Lakini saa 7 ni saa ya kufunga hirzi. Saa 7 ni saa ya kufunga hirzi. Na saa 8 ni saa ya kufunga ndoa. Saa 8 ni saa ya kufunga ndoa. Saa 9 ni saa ya kufanya kazi yoyote utafanikiwa. Saa 9 ni saa ya kufanya kazi yoyote siku ya Jumatatu utafanikiwa. Saa 10 ni saa ya kuuza na kununua. Saa 10 ni muda wa kuuza pamoja na kununua. Saa 11 ni saa ya kutenganisha watu au wanandoa. Saa 11 ndio saa ambayo wanatenganisha watu au wanandoa. Na saa 12 ni saa ya kuingia kwa wakubwa au kwenda kuomba sehemu kazi. Saa 12 ni saa ya kuingia kwa wakubwa. Inapofika saa 12 siku ya Jumatatu, nenda kamtembelee kiongozi yoyote, nenda kamtembelee mtu yoyote mwenye wadhifa wake. Ni saa ya kwenda kwa wakubwa pamoja na kuomba kazi, hata kuomba riski, hata kwenda kumuomba mtu akupe pesa siku ya Jumatatu saa 12 itumie, utapata faida kubwa.
Siku ya Jumanne saa 1 ni saa ya kutenganisha au ni saa ya kurogea au kutuma majini. Wale wanaotumia majini kuwaroga watu, saa 1 ndio saa ambayo wanayoitumia siku ya Jumanne. Na saa 2 ni saa ya kuingia kwa wakubwa au kwenda kuomba kazi. Na saa 3 ni saa ya mahaba. Saa 4 ni saa ya kutenganisha na ni saa ya uchawi. Saa 5 ni saa ya mapenzi au kuoga dawa za mapenzi au kufanya dawa yoyote ya mapenzi. Ndio saa ambayo saa 5 wanaitumia siku ya Jumanne. Saa 7 ni saa ya kuingia kwa wakubwa. Ikifika saa 7 siku ya Jumanne, nenda kwa wakubwa. Saa 8 ni saa ya kutenganisha, pia ni saa ya uchawi. Saa 8 siku ya Jumanne ndio saa ambayo watu wachawi wanaitumia kuroganisha wenzao. Saa 9 ni saa ya kwa wakubwa, na saa 10 ni saa ya mapenzi na kuosha dawa. Saa 11 ni saa ya kutenganisha na kuroga. Saa 12 ni saa ya mapenzi na kuosha dawa ya mapenzi. Siku ya Jumatano, saa 1 ni saa ya mapenzi, saa 2 ni saa ya mapenzi, saa 3 ni saa ya kuanza jambo lolote utafanikiwa. Saa 4 ni saa ya mazindiko. Saa 5 ni saa ya kukubaliana na viongozi au mafarakano ya ndoa. Saa 6 ni saa ya kuharibika kwa ndoa au mafarakano ya ndoa. Saa 7 ni saa ya kupenda wanawake. Saa 8 ni saa ya kukosa kila chochote kile utakachokifanya utakosa, siku ya Jumatano. Saa 8 ni saa ya kukosa chochote kila utakachofanya utakikosa. Saa 9 ni saa ya kuandaa vita au kukusanya silaha. Saa 10 ni saa ya mapenzi. Saa 11 ni saa ya kunywa dawa. Ukinywa dawa siku ya Jumatano saa 11, hiyo dawa inakuwa ni mujarabu kwa mujibu wa wale wataalamu wa nujumu na wataalamu wa mambo haya ya kifalaki katika kuangalia siku na bahati zake na namna zake ambazo wanadamu wanazitumia. Saa 12 ni saa 12 ni saa ambayo hii ni saa maalum. Siku ya Alhamisi saa 1 ni saa ya kuandika makombe ya mahaba. Saa 2 ni saa ya wasiwasi. Saa 3 ni saa ya kuanza safari, utafanikiwa. Saa 4 ni saa ya kuingia kwa wakubwa. Saa 5 ni saa ya kuvunja ndoa au kufarakanisha. Saa 6 ni saa ya mapenzi. Saa 7 ni saa ya kufukuza au kumwangamiza jini. Saa 8 ni saa ya mapenzi. Saa 9 ni saa ya kutenganisha au kufarakanisha. Saa 10 ni saa ya kuvunja ndoa. Saa 11 ni saa ya mapenzi. Saa 12 ni saa ya mapenzi pia. Hiyo ni siku ya Alhamisi. Ijumaa saa 1 ni saa ya mapenzi. Saa 2 ni saa ya kubaini au kufichua uchawi. Saa 3 ni saa ya mapenzi na kuosha dawa au kuoga dawa. Saa 4 ni saa ya kutenganisha au kufarakanisha. Saa 5 ni saa ya kuwaona viongozi au kuomba kazi. Saa 6 ni saa ya kufunga ndoa. Saa 7 ni saa ya kuwaona viongozi au kuomba kazi. Saa 8 ni saa ya mapenzi. Saa 9 ni saa ya kuanza safari. Saa 10 ni saa ya mapenzi. Saa 11 ni saa ya kuomba jambo lolote utafanikiwa, liwe la kheri au la shari. Siku ya Ijumaa saa 11 ndo siku ambayo kwako ni nzuri sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa, shika muda huo saa 11, omba mpaka saa 12 inaenda. Hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu jambo la kheri, na wala usimuombe Mwenyezi Mungu jambo baya, japo kwamba siku hiyo ukiomba baya pia unajibiwa. Saa 12 ni saa ya mapenzi. Siku ya Jumamosi saa 1 ni saa ya kutenganisha au kufarakanisha. Saa 2 ni saa ya mapenzi. Saa 3 ni saa ya kutenganisha au kufarakanisha. Saa 4 ni saa ya kazi zote nzuri ukifanya utafanikiwa. Saa 5 ni saa ya kufunga ndoa. Saa 6 ni saa ya mapenzi. Saa 7 ni saa ya kuingia kwa wakubwa. Saa 8 ni saa ya kufukuza majini. Saa 9 ni saa ya kuwapeleka watoto kwa walimu. Saa 10 ni saa ya kuvunja ndoa au kufarakanisha. Saa 11 ni saa ya kufichua uchawi. Saa 12 ni saa ya mapenzi. Jumapili saa 1 ni saa ya kulipa madeni. Saa 2 ni saa ya kutafuta mchumba. Saa 3 ni saa ya kufuatilia utakalo na utafanikiwa.
Saa 4 ni saa ya kufanya mambo yote mazuri. Saa 5 ni saa ya nuksi au kufarakanisha. Saa 6 ni saa ya kufanya biashara. Saa 7 ni saa ya vita. Saa 8 ni saa ya kinga. Saa 10 ni saa ya mapenzi na kuoga dawa. Saa 10 ni saa ya mapenzi. Saa 11 ni saa ya kutafuta mchumba. Saa 12 ni saa ya kufanya dawa za miti na utafanikiwa. Ndugu yangu mpendwa, haya ni baadhi ya siku ambazo kama utazitumia basi utakuwa umepata faida kubwa sana, kujua kwamba siku hizi ndio siku ambazo watu wanatumia katika kufanikiwa na watu wanatumia katika kuharibikiwa. Na kuomba wewe ukae katika watu wa kutenganikiwa, yani kufanikiwa, na usikae katika watu wa kuharibikiwa, kwa sababu utakapoharibikiwa maana yake utabomolewa zaidi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ziko 7. Mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, na majuma yako 7, na milango ya riziki iko 7, milango ya mafanikio iko 7. Jitahidi sana katika mazingatio na muda na wakati. Kuna muda ambao mtu unaweza ukaenda kuomba kazi, alafu ukienda kuomba kazi katika muda huo unaweza ukaambiwa kwamba kazi umekubaliwa, lakini ukarudi siku ya pili katika muda ambao ni muda mbaya sana kwako, alafu unaambiwa kwamba bwana, hii kazi tayari imeshapata mtu mwingine. Maanake wewe utajisikia vibaya sana. Sasa ili usijisikie vibaya, unatakiwa uende kwa mazingatio, ili uwa time na wachawi, kwa sababu kuna mida ambayo kama wewe unapigwa makombora, yale makombora maana yake yanaweza yakakuingia moja kwa moja. Kuna watu katika dunia hii tunayoishi, wao kazi yao ni kupiga wenzao makombora. Ninaposema makombora, bimaana kazi yao ni kuwavurugia wenzao maisha, kuwaroga, kuwatupia uchawi, kuwatupia majini, kuwatupia vijicho, kuwatupia vifungo vya maisha. Sasa kwa nini wewe utupiwe vifungo vya maisha? Maana yake unapotupiwa vifungo vya maisha kwamba kuna mtu anataka akuharibie. Unapotupiwa vifungo vya kijini, kuna mtu anataka uvurugikiwe. Katika kuvurugikiwa kuna namna kubwa zifuatazo. Kwanza, kuna mtu anaweza akavurugikiwa maisha yake. Tunaposema maisha, kila anachofanya katika maisha hakiendi, kila anachoshika katika maisha hakiendi. Mfano, katika mlango wa riziki, upatikanaji wako wa riziki kwamba wewe ukawa ni mgumu sana. Ukipata riziki leo hata shilingi 10,000, dola 100, dola 50, euro 100, paundi 100, riale 100, ukizishika baada ya lisali moja, ukiulizwa kwamba ile dola 100 umeifanyia nini, manake umepigwa wewe mlango wa riziki, hujui hata dola 100 umefanyiwa nini. Hata kama utashika dola 50,000 au ukashika milioni 5, milioni 3, ukitafutwa baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, ukaulizwa kwamba wewe ile hela umeifanyia nini, huna ulichofanyia. Huyo amepigwa katika mlango wa riziki, amefanyiwa hasadi na husda katika mlango wa kipato, amefanyiwa uchawi wa kufungwa riziki. Riziki kwake zinakuwa tabu, badala ya kupanda maana yake anashuka. Tunasema kwamba huyu amefanyiwa uhasama wa kiuadui katika mlango wa riziki. Lakini namna ya pili ni namna ya afya. Afya yako inakuwa mgogoro. Unaumwa tumbo bila ya sababu, unaumwa kichwa bila ya sababu, unaumwa mgongo bila ya sababu, unaumwa miguu bila ya sababu. Kumbe ulifungwa katika mlango wa riziki. Umefungwa katika mlango wa afya.
Tumetoka katika mlango wa riski, namna ya mtu anavyokufunga katika kupata riski, kipato, kwa sababu pesa ndio mpango mzima, pesa ndio maisha. Bila ya pesa maisha hayaendi. Sasa umefungwa maisha bimaana ya pesa. Na baada ya kuharibiwa mlango huu wa riski, unakuja tena unaharibiwa katika mlango wa afya. Maana yake afya ikifungika, huwezi kutembea, huna nguvu, huna appetite, hujisikii, kila dawa unayotumia unaiona haina faida na wewe, kwamba huponi, dawa zote umeshatumia lakini bado wewe ni mgonjwa, unazidi kujongea, unakondeana, afya yako inabadilika, mwili wako unabadilika. Maana yake wewe umepigwa katika mlango wa afya. Tunasema kwamba afya ndiyo jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye hana afya hawezi kufanya kitu chochote. Kila utakachokifanya kwako hakiwezi kwenda, kwa sababu wewe umefungwa afya. Ikiwa ni fundi, hutoweza kujishughulisha katika ufundi wako. Ikiwa wewe uko ofisini tu unachezea kalamu, hutoweza kushika hiyo kalamu vizuri. Manake leo unaumwa, kama ni vidonda vya tumbo, si vidonda vya tumbo; kama ni presha, si presha; kama ni wasiwasi, si wasiwasi. Manake umefungwa wewe mlango wa afya. Lakini umeshafungwa mlango wa riski, umeshafungwa mlango wa afya. Afya kwako tabu, riski kwako tabu. Alafu wanakuja sasa kukufunga katika mlango wa mwisho wa kimahusiano. Ndugu wanakuchukia, watoto wanakuchukia, jamaa zako wanakuchukia, familia inakuchukia, kazini wanakuchukia, hata wale waliokuwa wakikusaidia hawakusaidii tena, wanakuchukia, wanakuona kama vile mtu ambaye anaigiza. Umefungwa katika mlango wa mahusiano. Na mahusiano maana yake unapofungwa katika mlango wa mahusiano, huwezi kupata hata ushauri, huwezi kupata hata mtu wa kukusaidia, huwezi kupata hata mtu wa kuwa karibu na wewe, huwezi kupata mtu hata wa kusema kwamba huyu ni jamaa yetu. Na katika familia ndio kwanza, yani unaonekana wewe ndio mchawi. Yani wewe umepigwa riski, ukapigwa afya, umepigwa katika mahusiano, alafu unaonekana kwamba wewe ndio mchawi. Yupo mtu katika familia anaambiwa yeye mchawi, lakini hajawahi hata kuroga, hajawahi hata kushika ubani kwenda kumnyunyizia mtu, hajawahi hata kumvunjia mtu nazi njia panda, hajawahi hata kumfanyia mtu mambo mabaya. Kumbe huyu mtu alifungwa labda siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, au siku ya Alhamisi, au siku ya Ijumaa, au siku ya Jumamosi, katika zile saa ambazo watu wanazitumia kwamba saa hii tukimpata fulani bini fulani katika siku fulani, tukimtandika anatandikika vizuri. Ndio maana binadamu mnaambiwa chukueni tahadhari, chukueni tahadhari, kwa sababu unapochukua tahadhari maana yake wewe unajiweka katika hali iliyokuwa nzuri. Wako viumbe ambao wana shida na sisi, tunaishi nao, tunakula nao, wanatuzunguka katika majumba yetu, wanatuzunguka katika kazi zetu, wanatuzunguka katika biashara zetu, wanatuzunguka pia katika mahusiano yetu. Unaweza ukakutana na mwanamke alafu yule mwanamke kumbe ni mshirikina akakuharibia maisha. Unaweza ukakutana na rafiki, kumbe yule rafiki ni mbaya akakuharibia maisha. Unaweza ukakutana na kazi, kumbe ile kazi na kuingiza katika majanga na ukaharibikiwa maisha. Na unaweza ukakutana na ndugu, kumbe wale ndugu kwako sio wema, nia yao wakuone kwamba wewe unadhalilika. Ukikaa kila siku unawaota usiku wao, unamuota ndugu yako bila ya sababu, unamuota mtu wa karibu jirani yako bila ya sababu, unamuota mtu ambaye ni rafiki yako bila ya sababu. Kumbe ndoto zina namna kubwa mbili. Ndoto inakupa maono, ndoto pia inaweza ikakufarakanisha na watu ikawa ya uongo, lakini ndoto pia ikawa inaweza ikawa inasababishwa na majini. Sasa tuondoe ya majini na uongo, hebu tuweke ya maono, kwamba ndoto kila siku inajirudia hiyo hiyo, kwamba fulani unapigana naye amekushikia kisu, fulani unapigana naye au anakulisha vitu vya ajabu, au anakufanyia mambo ambayo ni ya ajabu kabisa katika maisha. Ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia, hivi vitu si vya kudharau katika maisha yako. Naomba uchukue hii siri kubwa Namna ambavyo watu wanatumia kuwaangamiza watu na kuwaharibia watu maisha, ili ukae katika msingi wa wewe kujua hizi siri na kufanikiwa katika maisha yako, na kujua hizi saa ni za hatari, na kujua kwamba saa hizi sio za hatari, hizi ni za faida, namna gani utajikomboa na namna gani utafanikiwa. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini ili upate faida. Unaweza ukanipigia kwa namba zangu za simu ili uweze kupata faida na maswali na matatizo na shida mbalimbali, basi nitakusaidia popote ulipo. Alamsiki, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki.